Shalom, shalom mamangu mcha Mungu. Bwana Yesu akubariki sana. Amen. Basi leo tena ni siku njema, siku ya baraka, siku ya neema, ambako tutazungumza na mwanamke. Leo ningependa tuzungumze na mwanamke mcha Mungu. Tuzungumzie kuhusu kuridhika. Kuridhika na vile ulivyo mwanamke, na pia kuridhika na vile ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia dunia ya leo, mwanamke amekuwa na vitu vingi ambavyo vinamuondolea mwelekeo. Kuna vitu vingi vinamvuta mwanamke. Dunia ya leo, wanawake tunaishi maisha ambayo ni ya uongo, maisha fake, kutokana na hizi mitandao. Kutokana na mitandao, wanawake wengi wamejikuta wakiishi maisha ya kudanganya. Tunaishi maisha ambayo siyo ya kweli. Lakini hatudanganyi wale watu, kwa sababu watu ambao wanatuona kwenye mitandao wao wanafikiri ndio tulivyo, lakini sisi wenyewe ndani ya mioyo yetu tunajua ya kwamba sivyo tulivyo. Kwa hiyo wanawake tumeishi sana maisha ya uongo, maisha fake ambayo sivyo tulivyo. Mwanamke yuko radhi kuishi maisha ya kudanganya, maisha ya kusema uongo, ili mradi tu aonekane kwamba yeye ni wa hali hii, ili mradi tu aonekane kwamba yeye ni wa viwango hivi, lakini kiukweli hicho kiwango hajafika na wala hayupo. Hatimaye inasababisha siku ya kesho akikutana na rafiki zake aliyowaambia uongo, anawakimbia. Wakishagundua kwamba aliyowaambia yote ni ya uongo, anaishi maisha ya kukimbia watu. Na hayo sio maisha ya mwanamke mcha Mungu. Mungu atuhurumie sana. Kuna mfano mmoja, mama mmoja alikuwa akienda kwa rafiki yake, yaani yeye atampa hadithi za kwake. Mme wangu anaenda huku, mme wangu anasafiri, mme wangu ana biashara kubwa sana, yaani mme wangu ni wa hivi, ameenda safari hii, akirudi analetea hiki. Mme wangu ameenda huku, akirudi analetea hiki. Mme wangu ameniahidi hivi na hivi na hivi. Yaani ni mme wangu amenipa, mme wangu ameniahidi. Huyu mwanamke anayesikiliza yakaanza kumuingia na kuwaza, mwenzangu bwana kumbe ana mume mzuri. Yaani mimi ndo nina mume mbaya, nina mume bwege, nina mume asiyefaa, mume wangu hata hanijali. Yaani huyo mwanamke akaanza kumdharau mume wake, akaanza kutomjali tena mume wake, akaanza kumjibu vibaya mume, kwa sababu ameona kwamba mume wa rafiki yake ndo mume ambaye anamjali tena mke kuliko yeye, kuliko mume wake. Kwa hiyo mwanamke akabadilika katika ndoa, amani katoweka, akaharibu mambo kabisa, yani mwanaume mpaka anatamani kuikimbia nyumba. Lakini baada ya miaka, baada ya muda, ndipo alipogundua kuwa yule rafiki yake alikuwa anamdanganya, alikuwa anachukua madeni alafu anasingizia kwamba mume wake anasafiri atamletea, Mume wake amekwenda amemletea, kumbe hata mume wake mwenyewe anashangaa, hivi mwanamke hivi vitu anavitoa wapi? Lakini huku nje kwa rafiki zake anasema mume wangu amekwenda ameniletea. Si vibaya kusema kwamba mume wako anakutimizia mahitaji yako, lakini inatubidi tuwe na kiasi, tujue yale ya kuzungumza kwa rafiki zetu na yale ambayo ni ya kuweka moyoni mwetu. Tukifikiria kwamba je, haya ambayo tunaambia rafiki zetu, je, ni ya kuwajenga au ni ya kuwabomoa? Kwa mfano, unamwambia rafiki yako kwamba mume wako anafanya haya na yale, ya mume wako ni mfanyabiashara mkubwa sana, mume wako ana pesa, mume wako ana makampuni, ana vitu hivi na vile, anakununulia haya na yale. Huku unajua kwamba unayemwambia bado anapigana na maisha. Je, unakuwa unamjenga rafiki yako au unambomoa? Halafu pia nitegemea na nia ipi unamwambia rafiki yako. Je, unamwambia kama kumtia moyo, kumuinua kwamba na yeye asivunjike moyo, ipo siku atafika hapo ulipo, au unamwambia kwa kujigamba? Kwa sababu kuna aina tofauti za maongezi. Hayo maongezi yako ni ya kumtia moyo au ni ya kujigamba kwa rafiki yako. Kwa hiyo ninapozungumzia kwamba mume wangu kafanya haya, mume wangu kafanya haya na yale, kwa nia kujigamba, kwa kweli hapo sio vema. Haipendezi kama mama mcha Mungu, haitii moyo bali tu inabomoa. Kwa hiyo tunapokuwa tunasifia kwamba mume wangu kafanya haya, tujiulize, je, inajenga au inabomoa? Amen. Kwa hiyo wanawake, tuwe na hekima ya Mungu, tuwe na kiasi kuridhika, kwa sababu huyu mama alijikuta ameharibu nyumba yake, ameharibu ndoa yake kwa kutamani tu maisha ya rafiki yake ambayo yalikuwa ni maisha ya uongo, maisha feki, akaharibu furaha na amani ya nyumba yake. Ilimgharimu mno tena mme kumwamini mke wake, maana alimshangaa ghafla. Kwa hiyo wanawake, tujitahidi kuridhika na vile tulivyo. Tujitahidi kuridhika na vile tulivyo. Amen. Waebrania 13 na mstari wa 5 nasema ya kwamba msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Amen. Muwe radhi na vitu mlivyo navyo. Wanawake tumeanza kuwasumbua waume zetu. Ukiona rafiki yako anaweka kila siku ni human hair, Brazilian hair, hata hauangalii uchumi wa nyumba yako, hauangalii nyie ndani mkoje. Na unataka tu na wewe ufanane na rafiki yako, umpingane na rafiki yako. Hiyo sio haki kwa mama mcha Mungu. Inatakiwa tu kuangalia, je, uchumi wangu unaniruhusu kuvaa Brazilian hair? Je, kipato changu cha mume wangu kinaturuhusu? Sio vibaya kuvaa hizo nywele, sio vibaya kuvaa mavazi ya mark, kwa sababu kuna mwanamke mwingine kama sio nguo ya mark hajavaa, kama sio kiatu cha mark hajavaa, kama sio saa ya mark, yani mpaka viwe na jina. Kiatu kina jina, nguo ina jina, begi ina jina, saa ina jina, kila kitu kiwe na jina ndo anavaa. Ni vema kama uwezo unaruhusu, Ni vizuri sana kuvivaa hivyo vitu, lakini mama mwenzangu, jichunguze kwanza. Je, humo ndani mwako, katika familia yako, uchumi wako unakuruhusu? Ndo pale unakuta mwanamke anaanza kumlinganisha mume wake na mume wa rafiki yake. Mume wa rafiki yangu kamfanyia hivi mke wake, mume wake kafanya hivi, mume wake kafanya haya na yale. Je, una uhakika? Kweli wapo waume ambao wanawahudumia wake zao vizuri sana, hiyo ni kweli na sio vibaya, ni Biblia. Mwanaume ndiyo ambaye ni provider kwa mke wake, lakini tutosheke. Ikiwa mme wako amekununulia kazawadi, hata kama hakana jina, kashukuru, pokea kwa furaha, kathamini. Hapo ndipo uwezo wake unapoishia. Kwa wakati wa Mungu ukifika, utayavaa yale manguo ya majina. Wakati wa Mungu ukifika, utapata zile nywele za human hair. Wakati wa Mungu ukifika, utapata vyote ambavyo leo unavitamani. Lakini twende pole pole, kwa sababu hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya ambacho mwanamume hapendi au ambacho kinamuuzi mwanaume kama kulinganishwa na mwanaume mwenzake. Yaani unamlinganisha mume wako, unasema mbona mume wa fulani anafanya haya, mbona wewe huyafanyi? Mbona mume wa fulani anafanya haya, kwa nini wewe unashindwa? Yule ni yule na mume wako ni mume wako. Mungu atuhurumie sana. Tusiruhusu adui kutujaribu kwa tamaa zetu na kuwatia waume zetu katika magonjwa kwa sababu tu ya tamaa zetu. Tusiwaamshie pressure kwa sababu ya tamaa zetu. Tutosheke na tulionayo. Wanawake tunaishi maisha ya kimitandao, lakini ni vyema tuishi maisha ya kifamilia tulivyo, yaani uishi ulivyo wewe. Wanawake tuishi tulivyo sisi, sivyo walivyo wengine. Na hii imekuwa sababu inafanya wanaume wengi kuficha hata mipango yao kwa wake zao, kwa sababu akiwaambia mke wake kama ana mpango huu na huu na huu, huyo mwanamke atamzuia, kwa sababu mke wake yeye mawazo yake ni kuishi maisha ya mashindano, maisha ya kushindana. Huyo rafiki yako tayari ndoa yake ameshaikoroga, yaani yeye mle ndani ndo anaamua leo atanunua hiki, kesho kumeingia begi fulani lazima anunue, kumeingia saa fulani lazima anunue. Hajali kwamba mume wangu ameafiki au la, hajali kama mume wangu amekubali au huu ni wakati mzuri wa kununua. Je, hii kweli hii saa ninahitaji, hii begi ninahitaji? Hajali. Tayari ndani mle alishalikoroga na mume wake amesha sarenda. Halafu wewe ndo unamuiga huyo mama rafiki yako ambaye yeye kwake anajiamlia kila alishaamua kuishi hivyo. Wakati kwako mlikuwa hamuishi hivyo. Wewe na mmeo mlikuwa mnapanga mipango yenu vizuri, mnaamua mwezi huu tunafanya hivi, mwezi ujao tunafanya hivi, kwa sababu mlikuwa mnachangia kila kitu kwa pamoja. Lakini unaanza kutamani maisha ya rafiki yako bila kujua undani wa maisha yake. Unajikuta umeharibu amani yako, umeharibu furaha yako, umeharibu maendeleo ya familia yako. Mungu atuhurumie sana wamama.
Tumuombe Mungu atupe kiasi, atupe kiasi, tuanze turudi tulikotoka, tujifunze upya kutosheka, kutosheka na yale tulionayo, kutosheka na vile tulivyo. Maisha ya kwenye mitandao yana uongo mwingi sana ambao hatujui. Ishi ulivyo wewe, ishi na familia yako humo ndani, na wanao na mmeo na wanaokuzunguka. Usiishi kama maisha ya kimtandao yalivyo. Tunaharibiwa sana huko tunakuangalia. Yaani umemwona tu mwenzako tu kaposti, kapigilia nguo, yani ni grief. Unasema na mimi sipitwi. Kwani mimi ndo nani? Wamama, Mungu atuhurumie. Mungu atusaidie sana. Tuwe sisi tulivyo, yani uwe wewe ulivyo. Ishi unavyoweza. Halafu hayo mengine pole pole yatakuja. Kila kitu na wakati wake. Amen. Kila jambo lina wakati wake. Fulani kabarikiwa. Rafiki yako umemuona kabarikiwa, ameendelea, shukuru Mungu kwa ajili yake. Acha baraka zake zikuinspire, baraka zake zikupe maono kwamba siku na mimi nitabarikiwa. Tayari nina mawazo, nitafanya zaidi ya pale. Mwenzangu kafanya haya, mimi nitafanya haya, nitafanya haya, nitafanya haya. Tutumie baraka za wengine kuwa kama vile somo la kutusaidia sisi kuimprove katika maisha yetu. Imefanya wanaume wengi sana kuficha miradi yao kwa wake zao. Alafu mwanamke unaisha tu kulalamika, mume wangu ananificha, mume wangu haniambii, anapanga bila kuniambia. Atakwambiaje wakati wewe kazi yako tu ni kuishi maisha ya mtandaoni? Mama mwenzangu, atakwambiaje wakati wewe tu mawazo yako ni kuvaa tu mavazi ya majina na yana bei? Kwa hiyo bora tu ajinyamazie, miradi mingine tu afanye mwenyewe. Lakini ilitakiwa mke na mme kuchangia mawazo kwa ajili ya miradi familia. Mke na mme kukaa kwa pamoja kupanga wafanye nini. Kwa hiyo mama wenzangu, tuwe makini sana na kuishi maisha ya mitandaoni. Tuwe makini sana na kuishi maisha ya watu wengine. Sio kila kitu tunachokiona ni cha kuiga. Kuna mengine ni ya kuacha yapite tu kama vile hujayaona. Kuna mengine tunayaangalia tu, tunayaona, tunayasema ni mazuri, lakini tunayaacha yanapita, kwa sababu sio yote ambayo inatakiwa tuyafanye. Tutulie mbele za Mungu, mbele za Mungu tuwe waaminifu. Amesema ya kwamba hawezi kutupungukia wala hawezi kutuacha. Lakini turizike na tulivyo navyo. Unajua mama mcha Mungu, pale ambako unarizika na vile ulivyo navyo na vile ulivyo, inakupa kuendelea kumshukuru Mungu. Ndipo unapoona yale makuu ambayo Mungu amekufanyia. Ndipo ambapo unakuwa unahesabu yale ambayo Mungu alikutendea. Lakini usiporizika, hauwezi kuona makuu ya Mungu maishani mwako. Usipokuwa mtu ambaye ni wa kushukuru na kutosheka, hauwezi kuona muda wa kuhesabu makuu ambayo Mungu amekutendea tayari. Kwa hiyo Mungu atuongezee roho ya kushukuru, roho ya kuridhika, ili tuendelee kuona makuu ambayo Mungu ameyatenda, na ndipo Mungu wetu ataendelea kututendea makuu, maana amesema ya kwamba hawezi kutuacha, hawezi kutupungukia. Amen. Kwa hiyo tujihadhari sana. Nunua kitu kwa sababu unakihitaji. Amen. Kama unataka kuenjoy, enjoy maisha yako kwa sababu Umetaka kufanya hivyo, na sio kwa sababu rafiki yako akafanya hivi na wewe ufanye vile. Ishi maisha yako ya kawaida kutokana na hali yako. Amen, mama mcha Mungu. Ishi maisha ya kawaida kutokana na hali yako. Kubali hali yako ilivyo. Wewe ni wa thamani, unapendwa na Mungu, hivyo hivyo ulivyo ni wa thamani sana. Amen. Basi Mungu akubariki mama mcha Mungu. Mungu atubariki. Ni mpaka tena hapo baadaye kwa msaada wa Mungu. Amen.